Kazi nyingi. Karibu sana shehe. Mna tege lako na akiba mnafanana. Watu wabaya nyinyi. Mmezungumziwa sana hata mitaani, watu wenyewe mna matege ya chini yale kama wale watoto ambao wanakimbia vitumbua. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullah. Moja kati ya watu ambao hawana vigezo vya kukaa kwenye meza kuu hapa ni mimi, sababu ndo mtu pekee ambaye hana cha mtoto, hana cha mke. Sasa nimekaa na wenzangu karibia kila mmoja anasema, kwani 40 yako ilikuwaje? 40 yako ilikuwaje? Mimi 40 yangu nadhani labda ndo msiba wangu au vipi? Kwa hiyo ninachoweza kutoa labda ukiachana na dua, Rabbi zidni ilma warzuqna fahma, watakanna ma nasina walihinna majaina allahumma hidina fi man hadai wa afina fi man hafai. Kwa hayo mi naomba tu, sio mtu ambaye naweza kusema hili, lakini ni mtu ambaye nimeona haya, ni mtu ambaye nimelelewa na mama mmoja na nimeona jinsi alivyopata tabu na naelewa tabu ambazo anapata mama wengi. Nikiwa mtu ambaye nimelelewa pia na mama, lakini pia na imamu ambaye ndo babangu mimi. Kwa hiyo mashallah juzu 30 ndio ninazo, lakini uhuni tu wa mjini. Na naomba nikuhusie tu, cha kwanza cha kumpa mtoto wetu ni Qur'an. Kiukweli kati ya yote ambao mimi nimekuja kuingia katika dunia hii ya sasa hivi, kila nikichoropoka kidogo najua kilichokuwa kikinirudisha mimi ni ile elimu yangu ya dini ambayo nimepatiwa mimi. Ni kama uhusia mkubwa sana mimi kama kijana, na wengi wa vijana wenzangu ambao naona wakiwa wanapotea na wanapotea sana zaidi ni kwa sababu ya kuwa hawana ule msimamo mkubwa wa dini. Sasa naomba nisiweze kuongea sana, mengine najua nitaongea na baba mwenyewe. Kwa haya machache ambayo nimesema, naweza nikawatakia siku njema na Ramadhan Karim.
Amen, amen. Tunafunga ila hapo sogee. Sheikh, Ramadhani ipo. Vitenge Ramadhani ipo na sisi tupo hapa. Idris ni mtu mkubwa bwana. Umetupa wasifu mrefu kama wasifu wa marehemu. Ukataka uzuge tu hapo usitoe kibahasha. Hapa mimi nipo mie mkasi kasi garakari. Mbele navutwa nyuma navutwa.